Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, maadhimisho ya kwanza ya lugha ya Kiswahili duniani yafana hapa kwenye Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani.
Na furaha sana kuwa mmoja wa Tanzania kuwakilisha katika uwepo huu.
Natoka Kenya, lakini naishi Houston, Texas, na nafuraha kuwakilisha wazazi wengine ambao hawakufika hapa na watoto wengine ambao hawangeweza kufika hapa. Nafurahi sana.
Na katika mashinani basi leo tunaelekea Kenya kumsikia mwanamke ambaye ni mwandishi wa kwanza kabisa wa vitabu kwa lugha ya Kiswahili akitoa ujumbe wake baada ya Kiswahili kutambuliwa rasmi kama lugha ya kimataifa. Karibu tuwe sote. Jina langu ni Flora Nducha. Hatimaye imewadia siku adhimu kabisa ya maadhimisho ya kwanza kabisa ya lugha ya Kiswahili. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 au kipenda ni 7/7. Siku hii ni Alhamis na kama ilivyo ada basi huwa tunakuletea mada kwa kina. Lakini leo hii mada yetu kwa kina inajikita katika maadhimisho haya ya kwanza kabisa ya lugha ya Kiswahili duniani. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi, leo zinasomwa naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi zote hii leo zikiangazia maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Huko Paris nchini Ufaransa, ambako shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO walipitisha azimio la kuwa na siku hii, kumefanyika maadhimisho makubwa ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Audrey Azoulay amesema
It is a window onto diverse cultures, ideas, forms of understanding, education.
lugha hii ni dirisha la kupitia kuelekea tamaduni tofauti tofauti. Amesema kupitia utajiri wa utamaduni wake unaowasilisha ujumbe unaotolewa, madaraja inayojenga, elimu inayotoa na umoja inayoimarisha, Kiswahili kinachangia kwenye amani na katika jukumu la UNESCO la kujenga amani.
Its many variants offer a unique lens for viewing the world. And the evolution of this language tells a story, a story of centuries of exchange. Over the years, this Bantu language has integrated words from many other tongues, especially Arabic, and become a key language for communication from Africa.
Na neno amani linabeba maadili hayo sio tu kama kutokuweko kwa mizozo, lakini pia kila mara kuchangia kwenye hali ya utulivu. Afrika Mashariki, ambapo ndio kwenye wazungumzaji wengi na chimbuko la Kiswahili, wamekusanyika katika maadhimisho huko visiwani Zanzibar nchini Tanzania chini ya usimamizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza katika kilele cha siku hii, Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi amesema wazungumzaji wa Kiswahili wana wajibu wa kuzungumza kwa ufasaha na usahihi ili kuwa walimu wazuri kwa wanaojifunza Kiswahili.
Wito wangu kwa washiriki wa maadhimisho haya, watumie vyema jukwaa hili kama sehemu ya kupata maarifa mapya, kisha watumie ipasavyo taaluma walioipata. Hapana shaka kwamba waliofika hapa wana mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wa Kiswahili waliobobea zaidi tuliokuwa nao hapa. Ndugu washiriki wa maadhimisho, sisi viongozi tulipokea kwa furaha kauli ya Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kutangaza siku ya Kiswahili duniani. Ama kwa hakika, wapenzi wa Kiswahili duniani kote tumefarijika sana na uamuzi huo. Hii ni ishara njema kwa mustakabali wa watu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Leo ambapo tupo hapa Zanzibar tukiadhimisha siku hii, zipo nchi nyingine duniani ambazo pia wananchi wake wanaadhimisha siku hii kwa kuzingatia umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika sehemu nyingi duniani.
Na aliyewahi kuwa rais wa Bunge la Afrika Balozi Gertrude Mongella amesema lugha ya Kiswahili imejitosheleza na inaweza kutumika kama lugha ya kufanyia kazi katika Umoja wa Mataifa na kwamba ni lazima tuendelee kuimarisha lugha za Afrika.
Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuimarisha lugha za Afrika. Kwa mfano, tungeweza kuendelea kuimarisha Igbo, kuimarisha lugha nyingine za Kiafrika ambazo zimefahamika mahali pote, kwa sababu watu walitambua tu Kiarabu, na kwa Mwafrika wa kawaida Kiarabu sio lugha yake tu, lakini ni lugha ya wenzetu waliotoka bara la Uarabuni. Sasa kweli imekuwa ni lugha yetu ya Kiafrika ya Kiswahili ambayo imetutambulisha kama watu wa bara la Afrika. Mimi nimefurahi sana.
Na tuendelee tuimarishe, na lugha ya Kiswahili imeisha imarika. Ni lugha katika fasihi, ni lugha ambayo imeimarika sana, na vitabu vimeandikwa na watu kwa kweli hawana sababu ya kutotambua Kiswahili kama lugha ya bara letu la Afrika.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Arnold Kayanda kwa muhtasari huo wa habari ambao pia umejikita katika siku hii ya Kiswahili duniani. Hapo baadaye tutaelekea mashinani, tutakwenda Kenya kwa mwanamke wa kwanza mwandishi wa vitabu kwa lugha ya Kiswahili. Basi salia papo ulipo.
Sasa Kiswahili
ni lugha ya kimataifa.
Hongera sana kwa siku ya Kiswahili duniani.
Lugha ya Kiswahili
inaunganisha watu
wa mataifa yote.
Asante kwa kuwa sehemu
ya lugha hii.
wanaoendeleza
Kiswahili kwa maendeleo endelevu.
Na hii
ni idhaa ya Kiswahili
ya Umoja wa Mataifa.
Shukran.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kumbuka unaweza basi kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, hapo ukapata taarifa zingine mbalimbali, makala na kujifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele na matangazo yetu kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa. Na kama nilivyokujulisha hapo awali, basi leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo, kwani imewadia siku ya Kiswahili duniani. Niko hapa kwenye ukumbi wa Conference Room 3 kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kwenye maadhimisho maalum ya tukio hili ambalo limefunguliwa na UNESCO na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Profesa Balozi Kennedy Gastorn, na kisha akamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ana ujumbe maalum.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Kiswahili kilitumika kama lugha ya ukombozi hasa kusini mwa Afrika, na hivyo ilichangia sana kuleta uhuru na umoja. Bila shaka lugha ya Kiswahili imetumika sana kujenga umoja wa kitaifa na mshikamano na kutatua migogoro katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha zinazokuwa kwa kasi sana. Ni moja kati ya lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani na watu wasiopungua milioni 200, na inafundishwa katika vyuo vingi na vikubwa duniani na hata kutumika katika television, redio na vituo mbalimbali vya kutangazia. Ni kwa minajili hiyo nasema pasi na shaka kuwa lugha ya Kiswahili ni nyenzo muhimu kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 na ajenda ya Umoja wa Afrika ya mwaka 2063.
Marais mbalimbali nao wamejumuika kutoa ujumbe wao katika siku hii muhimu. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, pamoja na kutaka mataifa yajifunze jinsi gani lugha hii ya Kiswahili imeunganisha zaidi ya makabila 120 nchini Tanzania, lakini pia kujenga amani, amegusia kile kilichosaidia kusambaza lugha ya Kiswahili.
Mahusiano ya kimataifa, utamaduni, utalii, muziki na burudani vimesafirisha Kiswahili kote ulimwengu. Ni vizuri kuzungumza lugha moja kwa sababu tunaposhiriki mawazo tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa na maono sawa na kufanya kazi pamoja. Hii inatupa matumaini ya wakati ujao bora kwa watu wetu. Hivyo tuungane, tufanye kazi kwa umoja na sauti moja.
Ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ulifikisha Kiswahili nchini Msumbiji. Rais wa taifa hilo Filipe Nyusi amewaambia washiriki wa maadhimisho haya kuwa
kwa wazungumzaji na watumiaji wa Kiswahili duniani, leo ni siku ambayo dunia imeienzi na kuitambua rasmi lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni tuni na heshima kubwa kwa wazungumzaji wote wa Kiswahili duniani. Kiswahili kinatumiwa na kinasikika katika mataifa mengi ikiwemo nchi yangu ya Msumbiji.
Na kama unavyojua, Kiswahili kinatangazwa na vyombo mbalimbali vya kimataifa ikiwemo Radio China International na Radio Japan. Wao pia wametuma ujumbe wao katika siku hii.
Idhaa yetu ya Kiswahili ni miongoni mwa idhaa zinazotangaza kwa lugha 19 hapa NHK World Japan na ilianza mwaka 1964. Tunatoa taarifa za hivi karibuni kuhusu Japani na bara la Asia kupitia television, radio na internet.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu wa idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa CRI, napenda kuchukua fursa hii kutoa pongezi kwenu kuandaa maadhimisho ya siku ya kwanza ya lugha ya Kiswahili duniani.
Na katika ukumbi huu basi wa hafla hii maalum kumekuwa na washiriki mbalimbali ambao wamekuwa na haya ya kusema.
Habari za sasa hivi, kwa jina naitwa Isaac Steven. Mimi ni mwanafunzi kutoka chuo cha Worcester State, jimbo ambalo lipo Massachusetts. Nimesafiri kuja hapa New York ili nije kuhudhuria maadhimisho ya Kiswahili kwa mara ya kwanza Marekani. Toka nimefika 2017 mpaka sasa hivi mwaka 2022 nimefurahi kuanza Kiswahili kutumika na kutambulishwa sehemu mbalimbali kama nembo ya kufundishia au kuelekezea vitu hapa Marekani. Nashukuru sana kuwa wepo hapa na furaha sana kuwa mmoja wa Tanzania kuwakilisha katika uwepo huu. Kiswahili imenisaidia katika kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, na pia imeniwezesha kupata kazi sehemu zingine kuelekeza watu utumiaji wa Kiswahili. Kwa mfano, kulikuwa na kazi ambayo ilibidi wawepo watu wanaweza kuongea kwa Kiswahili, ila kwa kuwa mimi ni Mtanzania na naongea Kiswahili, nikapenda na nika apply hiyo kazi nikapata.
Kwa majina mimi naitwa Lilian Bisonga, natoka Kenya, lakini naishi Houston, Texas. Na leo ni siku ya kwanza ya July 7th, siku ya Kiswahili, na tumekuja hapa kutoka kwa shule inaitwa Habari Academy, na mtoto wangu ni mmoja wao. Watoto wamekuja hapa leo, na mimi nafurahi sana mtoto wangu kujua Kiswahili kwa sababu ya kuendeleza lugha ya Kiswahili na watoto waendelee kujua yani culture yao, ndio wazidi utamaduni, waendelee kujua utamaduni wa kwao, wasije wakapoteza huo utamaduni, maanake hawaishi Afrika, hawaishi Tanzania, Kenya, East Africa. So kwangu mimi ilikuwa furaha sana nilipojua kwamba kuna shule Habari Academy inafundisha watoto Swahili. Nilikuwa mtu wa kati ya wale wa kwanza kufanya mtoto wangu aende kufanya ili apate kujua Kiswahili. So nina furaha sana kuwa hapa leo na na furaha kuwakilisha wazazi wengine ambao hawakufika hapa na watoto wengine ambao hawangeweza kufika hapa. Nafurahi sana. Asante sana. Mtaifanya kuedit, I know.
Shukrani sana nyote kwa ushiriki huu wa siku hii adhimu ya lugha ya Kiswahili duniani. Na sasa ni mashinani. Tuende kwa mwandishi wa kwanza kabisa mwanamke wa vitabu vya lugha ya Kiswahili nchini Kenya. Pia ni mhadhiri wa chuo kikuu cha walimu cha St. John. Yeye leo ameelezea msingi wa furaha yake kwa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili sasa kimetambulika kwamba ni mmojawapo ya lugha ambazo zina uwezo wa kubadilisha mambo ulimwenguni. Kwa hivyo tuna furaha sana. Mimi kama mwandishi ninapoandikia Kiswahili, najua kwamba kwa jambo hili kutokea, kwamba kimetambuliwa, wasomaji wa vitabu vyangu wataongezeka, na kwa idadi hiyo ya wasomaji kuongezeka, napata moyo wa kuandika. Kwa hiyo ni muhimu sana. Soko limepanuka. Soko la vitabu limepanuka, hasa kwa wanafunzi, maanake ndilo soko letu kubwa, na hata watu wengine wanasoma, lakini hasa wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuoni vikuu, wanasoma Kiswahili sana.
Kazi kwako sasa Paulina, kuendelea kuandika vitabu vingi kwa lugha ya Kiswahili, na shukrani sana. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo basi hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kutoka katika ukumbi huu kwenye Umoja wa Mataifa ambapo hafla maalum ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani Inafanyika. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Flora Nducha na kukumbusha, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa nyingine mbalimbali na utasikia ujumbe mbalimbali kuhusu siku ya lugha ya Kiswahili. Na kutakia kila laheri na heri ya siku ya Kiswahili duniani. Asante sana.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.